Somo ni utukufu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kichwa cha somo ni utukufu. Ili ufanikiwe zaidi, utukufu ni wa Yesu tu.
Amen.
Unapochukua kitu ambacho sio cha kwako, ina maana umejiua. Ina maana kiburi cha uzima kinakusumbua. Itafika mahali ukimwombea mtu unaomba kimazoea, unasema mimi naekaga tu mguu hivi, mtu anaenda, unaweka hamna kitu, maana umeshamwibia aliyokupa.
Mm.
Lakini ungetulia, ukimaliza kazi unasema utukufu apewe Bwana.
Amina.
Hata akitenda nini, unasema Bwana, huu utukufu ni wa kwako, sistahili, si ndio?
Amina. Amina. Mm.
Hivi Yohana hakujua Yesu ni Mungu? Si alifahamu eh?
Mm.
Alivyomuona akamwambia, Bwana mkubwa, hata kamba zako siruhusiwa hata kufunga, kwa sababu alijua akienda anaenda kunyang'anya utukufu ambao sio wa kwake.
Mm.
Akawa anajiami. Yesu akamwambia, timiza lililoandikwa, litimize lililoandikwa, si ndio eh?
Mm.
Sasa pale Mungu amempa ruksa, ndio ikabidi afanya nini?
Amina.
Ambatize. Ndio hilo hii sasa, hao wenzetu wameshindwa kutambua. Sasa hivi vitu vikitokea unasikia Yesu Maria, Yesu Maria ndio nini sasa? Sehemu gani Yesu Mungu alisema ana ushirika na Maria?
Hapana.
Hata ukija mama mwenyewe aliyokuzaa, sawa eh?
Mm.
Kuna mahali utamwacha na utaitwa mama, si ndio eh?
Amina. Mm.
Lakini unatembea na akili aliyokuzaa, hiyo itabaki hivyo hivyo, si ndio eh?
Mm.
Wewe utajifanya mimi ni mjanja eti mamangu ni mshamba, sawa, lakini hiyo akili unayotumia ni ya mama bado, ni ya wazazi bado.
Amina. Mm.
Wewe kilichokufanya wa tofauti, labda uliwahi kwenda mjini mapema. Mama amekula maisha yake kijijini muda mrefu, kwa hiyo ule ushamba ushamba, hata kuvuka barabara hawezi. Anataka achukue kiatu akitupe kule, akiona magari kabisa hayakanyagi, naye anafuata njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio Wamasai kwa anafanyaga hiyo kipindi cha nyuma. Wakiona gari inakuja na waka taa moja, wanajua ni pikipiki, wanasema hilo ile ni pikipiki eti. Anarusha yeye, wanasikia kitu nalia kenge, ni gari hero, anarukaje nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekanyagwa eti. Anaona trekta inakuja sasa imewaka saidi moja ya taa. Kwa hiyo ufahamu wake Masai anajua ile ni pikipiki. Akija akifika namna yule upande ambao sasa hamna taa. Mbona ni gari? Kwa heri. Acha pale Lubega na damu barabarani. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa kuna vitu tunatakiwa tujivunie. Tunatakiwa tumrudishie aliyokufanya wewe ukifanye. Hata kama wewe leo umefanya kitu kizuri kuliko mama yako ambaye hajawahi kukifanya, mwambie Mungu nakushukuru, maana miaka mingi mamangu ilikuwa ndio ndoto zake ameshindwa, lakini umenifunulia mimi leo, utukufu ni wa kwako.
Amina.
Unajua mama zetu na baba zetu ni miungu midogo.
Mm.
Ndio maana tunaambiwa kwenye Biblia, mheshimu baba yako na mama yako ili siku za kuishi upate kuwa.
Mungu.
Sasa wewe shindana na mama yako na baba yako uone, si ndio?
Mm.
Haufiki kwa sababu unajilaani, si ndio?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hem, tuangalie neno. Tuangalie neno kwenye Walawi. Walawi 9, Walawi 9:23 mpaka 24. Leo nitajifunza kusoma kimwanajeshi. Dharura zinatokeaga. Walawi 9:23 mpaka 24. Neno la Bwana linasema hivi: Kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania, kisha wakatoka nje na kukaribia watu, na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani Musa na Haruni wakaenda kwenye hema, ile sehemu wanaokutaniana kwa ajili ya huduma, lakini walivyotoka nje wakaribisha watu wote, utukufu.
Mm.
Hivi unaelewa maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani tumekuja kama hapa, nimekuja mimi ndani, Labda na mgeni au na mtumishi mwenza, si ndio? Tumemaliza kushukuru, nasema ngoja tuende nje tuwapokee kondoo wa Bwana waingie ndani. Nyinyi mnavyokuja mnakutana, mnaanza kufunguliwa huko huko.
Amina.
Kwa sasa tushaandaa mazingira mazuri ya nani? Ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo ukija tu Bwana asifiwe ni chini.
Mm.
Bwana asifiwe ni chini. Bwana asifiwe ni chini, kwa sababu utukufu tayari umetanda.
Amina.
Na hizo ndio kanuni tunatakiwa tuziendeleze.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tufike mahali mgeni hivi tu, ngoja niulize swali. Hivi hawa wageni wametupiga chenga wanaenda wapi? Wameshikwa na nini wageni? Majini. Eh? Wanakuja wanatupiga chenga namna gani? Ni moto tupunguze? Inawezekana ni moto eti. Unajua kuna watu wamezoea baridi. Si ndio eh? Sasa wanapokutana na moto, unajua moto sio wa kupikia eh? Nguvu ya Mungu inapopita kwa mtu na umejificha mahali kuna kastare kako ka duniani unakapenda, labda ni kauongo, labda ni kauzinzi, labda kunyang'anya mume wa mtu, labda kunyang'anya mke wa mtu. Ukija hapa uponi.
Mm.
Uponi. Maana ule moto unakubabua, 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 unafika sasa ile sio bure, inaitwaga mashine eti. Sio bure. Yaani anaombaga tu kidogo, lakini vitu vinavyoharibika huko.
Mm.
Sasa hivi yule nani wangu kwa ananiletea chakula aniletee tena. Yale maombi siendi. Bwana Yesu sana.
Amina.
Ndio kinachofanyika.
Mm.
Unajua ili anga, wapendwa, mimi sina historia ukawa, lakini na vile Mungu anavyoniambia, kama siko sehemu mtanisaisha.
Mm.
Ili anga limetawaliwa na uzinzi na ulevi na uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta baba ako na mke lakini ana kanyumba kengine kasufuria.
Mm.
Mama yuko na mume ana kanyumba kengine kasufuria.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Akiona itoshi bado anaenda kuwatafuta kwenye ulevi. Sasa wakija huku sisi hatuigizi. Sisi tunafanya kweli.
Amina.
Na hiyo kweli kaweke huru.
Amen.
Wao waliokamatwa kwenye hizo maeneo leo hawatalala usiku wa leo.
Mm.
Nawaambia, yani mtasikia.
Amina.
Yani leo nina hasira na hiyo hali.
Mm.
Yani paka nimelala pale nyumbani nilikuwa natafakari hicho kitu. Nikamwambia Mungu leo naenda kufanya kweli.
Amina.
Kama ndio umeleta hichi, lazima kifanyike kweli. Leo lazima tufanye maombi ya madai.
Amen. Amen.
Kama ni ndoa yako ina matatizo unadai.
Mm.
Kama ni mifugo yako inasumbuliwa unadai.
Amina.
Kama ni uchumi wako umezuiliwa mahali unaidai.
Amen.
Kama chochote chako unaona kijakaa sasa leo tunadai.
Amen.
Leo hapatoshi.
Mm. Amina.
Tunatuma makombola, sio yale madogo.
Mm.
Yale kina Osama bin Laden walikuwa wanafanya nayo vita ni madogo. Sisi ya kwetu ni madogo, lakini yanakamata ulimwengu mzima.
Mm.
Hata kama mtu yuko Marekani anashirika anatumikishwa huku Arusha, tunatuma paka huko. Hatu huyu wa Marekani wote, yeye tu mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inaendelea. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakapomoka kifudifudi, wakaboromoka, yani wakadondoka kifudifudi.
Amina.
Yaani mtu unatoa sadaka yako ya kuteketeza alafu moto unawaka. Unajua watu walishangaa, maana waliona moto wa mbinguni, sio moto unaowasha.
Mm.
Kuna wakati ukiwa vizuri rohoni unaona vitu vya rohoni zaidi katika matendo ya mwilini.
Mm. Mm.
Mimi kwa mfano nilipokuwa nimefunga, nimeona moto unawaka pale nyumbani mama. Sasa sijui ni nyumbani kule. Naona bado Mungu ana hasira, kuna kitu anaendelea.
Mm.
Kuna kitu anaendelea ukiunukisha huko.
Mm.
Yaani nilipokuwa ni ndio maana naambiwa wakati wa kuabudu ukiwa rohoni ni raha.
Mm.
Mungu anakuconnect huko huko, anakuambia unaona hichi, unaona hichi.
Mm.
Lakini sio jamani, kila mmoja leo anaenda kutoka mahali pake.
Amina.
Kama kuna kauchumi kameng'ang'aniwa mahali, leo ndo wakati wake.
Amen.
Kama kuna mahali kajamaa kanasumbua ndani ya ndoa yako, leo ndo wakati wake.
Amina.
Kama ni vibarua vimekuwa vinazuiliwa, leo ndo vinaenda kufunguka 2020.
Amen.
Kama ni mashamba yanasumbuliwa, hizo ardhi leo zinaenda zinafunguka.
Amina.
Kama ni watu wameshikia cha wao chochote, leo ndo wakati wake. Utashangaa visimu au vihela vinatumwa huko kirikitikiti, Ujue ni Bwana huyo.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kitabu kingine, Mwanzo 30:27. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Mwanzo 30:27. Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana Yesu sana.
Mm.
Hapa Labani alikuwa anaongea na mjomba wake Yakobo. Anaambiwa ikiwa nimeona utukufu wa Bwana machoni pako, si ndio? Kaa nami usiondoke.
Mm.
Kumbe hata watu wa miungu wanatakiwa waone hii neema ianze kutengeneza sisi.
Amina.
Hata kama wana vitu vyao wanasema aisee, Mama Gilo pale sio wa mchezo. Aisee, Mama Gitu sio wa mchezo.
Mm. Amina.
Aisee, Mama Tumaini sio wa mchezo.
Amen.
Aisee, Mama Isaka sio wa mchezo.
Mm.
Aisee, Mama Angel sio wa mchezo. Yaani yule Mungu wake anaomwabudu nimemuona leo.
Amina. Amen.
Si ndio eh?
Mm.
Anasema kama ni uchawi simwangii tena.
Mm.
Kama ni ushirikina kwa namwekea mahali siweki tena, maana vinaharibikaga tu.
Amen.
Nikijaribu kumtafuta kwenye ile miungu yetu simuoni. Sasa huo hiyo nguvu yake ni ipi hiyo OG?
Mm. Mm.
Mwambie ni Yesu.
Amen.
Hiyo ni Yesu mzee.
Mm.
Shetani ameng'ang'ania kumshinda Yesu, ameshindwa. Yesu alichofanya alijifanya mjinga ili atukomboe.
Amina.
Sio kwamba Yesu alikuwa hana uwezo, alikuwa ana uwezo wa kumwambia shetani leo sikupi nafasi ya damu.
Mm.
Lakini sasa ilitakiwa mambo mawili yafanyike. Damu imwagike, maji yamwagike.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alibidi anyenyekeshe tu, ajifanye zuzuzu. Pigwa mkuki huku, pigwa mwingine huku. Wanasema kama wewe kweli mwana wa Mungu, jikomboe hapo basi tukujue kweli. Wewe ndo mfalme wa Wayahudi. Oh, anamdhihaki. Yesu amenyamaza tu.
Mm.
Yesu neno alilolisema, Bwana wasamehe hawa watu, ni wapagani hawajielewi.
Mm.
Unajua wapagani wana muda wa kutupiga sisi vita.
Mm.
Baada ya kutetea nafsi zao, wana nafasi za kushindana na sisi. Leo mashina kusaka kafanya nini?
Mm.
Leo mama fulani amefanya nini? Leo kaka fulani amefanya nini? Mbona mtu fulani amefanya hivi? Wao wana muda wa kuangalia maisha ya watu, wanaigiza.
Mm. Mm.
Sisi hatuigizi.
Mm.
Tukimuita Yesu anashuka na anajibu.
Amina. Amen.
Ndio maana anatuita majina mabaya, mafrimasi.
Mm.
Tunaambia Yesu, sisi ni wa Yesu.
Mm.
Si ndio eh?
Amina.
Maana Yesu anasema sisi ni mali yake.
Mm.
Hatuiti tena watumwa bali ni rafiki.
Mm.
Maana mtumwa ajua na utumwa na bwana wake, bali rafiki anajijua na anaitambua.
Mm.
Si ndio eh?
Amina.
Kwa hiyo sisi ni watofauti.
Amina.
Sisi ni tofauti sana na wao. Maana mpagani anachowaza ni starehe, kufanya vitu ambavyo havina maana, kusengenya.
Mm.
Sisi hatujui.
Mm.
Sisi tunajua Yesu, tukumbuke hata katika majanga haya.
Amina.
Sisi tukipiga magoti tukilia, wanasema ai, walokole wanafiki, angalia wanavyolia. Sisi hatulii kwa unafiki. Sisi tunalia ili Mungu atukomboe.
Amina.
Hata na wao wanaotuzomea na wenyewe wapate neema ya kukombolewa.
Amina.
Maana Yesu anasema atanyesha mvua kwa waovu na wenye haki.
Mm.
Kwani Yesu alifanya hivi?
Amina.
Alijua hata yule muovu kuna siku atabadilika.
Amina.
Sasa akimfungia mlango wakati wa neema imeingia, ataenda kwa nani? Si ndio eh?
Mm.
Kwa hiyo Yesu aliwapa hiyo nafasi ya mwisho, wakiichezea basi imekula kwao.
Mm.
Ukidondoka hujatengeneza maisha na Yesu, wewe ni jehanamu.
Mm.
Yaani ni ziwa liwakao moto kwa saa 24.
Mm.
Lakini ukiwa hai ukajitambua ukatengeneza, ndio Biblia inasema wakati wa wokovu ni sasa, sio kesho.
Mm.
Hakuna anayejua kesho yake.
Mm.
Wewe unaijua leo, si ndio wapendwa?
Mm.
Ndio maana Laban alipomuona anabarikiwa kupitia mjomba wake Yakobo, akakaa anajiuliza, hivi niache miungu? Lakini sasa nikiacha nitaishije? Lakini mimi ninachotaka huyu mjomba wangu aendelee kubaki hapa na mimi nipate hiyo neema, si ndio?
Mm.
Maana ile neema ilikuwa inamsogeza, inampeleka mahali.
Mm.
Tunachotaka tufanye wapendwa, hawa watu wanaotupiga vita tuwapende.
Amina.
Unaambia sasa, ili ufanikiwe na wewe, acha uchawi.
Mm.
Kijua ni mchawi, unamwambia hana nguvu juu yetu, hakuna uchawi juu ya wana wa Israeli, hakuna.
Mm. Amina.
Unaambia ukweli na inaisha.
Mm.
Unajua mchawi ukimwogopa ndo unampa libicho linakuwa hivi, lakini ukimpa makavu yake, bwana we, huo uchawi wako utakusaidia, utafika mbinguni, Utabaki unatembea bila nguo mpaka lini?
Mm. Mm.
Vitenge viko kule mjini vinakusubiri ununue. Sio kazi kuvaa masufuria, unga kupepetea mchele unafanya ndio ndege. Ndege gani hiyo sasa? Watu wanapepetea mchele pwa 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 pwa, chakula kinaiva huko ndani, wewe unakalia kabisa. Hivi hiyo ni akili ya mtu mwenye akili timamu? Unavaa vinguo viwili huku nyeusi huku nyekundu, unapiga ushungi huko au zile shanga. Jamani, unapaa usiku hiyo baridi yote uisikii, unaenda kunasa kwenye mamiti kule unawanga hivi. Watu wanateseka duniani.
Mm.
Ye mwenyewe shetani kafungiwa magereza miaka 1000. Yeye hana sauti, anatumia watu. Baada ya miaka 1000 ndio shetani anafunguliwa gerezani.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yuko gerezani tu, anasema sasa nifanyaje? Ndio mnakuja pale. Oh, mimi nataka niwe wakala wako, nataka nipate mali. Anaambia sawa, njoo, nilikuwa nakutafuta mjinga mmoja kama wewe. Njoo nikupe kazi. Haya, letee mama yako. Hilo tu nitatoa, maana mama yangu mwenyewe kwanza nilitaila. Letee mtoto. Ah, huyo nitatoa maana nilimbumbumbu. Huyo wa kwanza wai nampa. Sina wengine.
Mm.
Jamani. Hakuna mwanadamu anaweza kufidia nafsi ya mtu. Kama angekuwepo basi watu wangefidia hizo nafsi. Ndio siku mali zikiporomoka ndio na siri zake zinajulikana kwamba huyu alikuwa ni wa Freemason.
Mm. Mm.
Maana kila siku anadondosha watu tu. Mara leo ni ng'ombe, mara leo ni mtoto, mara leo ni mama, mara kesho ni mjukuu.
Mm.
Jamani, mpaka na rafiki ikiona damu inaunganishwa anachukua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa Labani akaona utukufu wa Mungu kupitia mjomba wake Yakobo.
Amen. Mm.
Naye akawa na mendele neema, anasema sasa lazima niache uovu. Kwa staili hii nataka nibadilike.
Amina.
Si ndio eh?
Mm.
Yamkini alibadilika maana ile neema ilikuwa imeshakaribia.
Mm.
Ni yeye ajitambue na kuelewa nini anatakiwa afanye ili amuone Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuongee kitabu kingine. Unajua muda ni mdogo eh?
Mm.
Kitabu cha mwisho Matendo 19. Kitakuwa ndio kitabu changu cha mwisho cha somo la leo. Matendo 19 mstari wa 18 mpaka 20. Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amina.
Na wengi wao wale walioamini wakaja kuungama wakidhihirisha matendo yao. Umeona? Na wengi walioamini wakaja wakiungama wakidhihirisha matendo yao.
Mm.
Unakuta mwingine alikuwa ni mzinzi akasema aisee, toka nimeokoka leo na ukiri uzinzi kwa heli. Si ndio eh?
Amina. Mm.
Mwingine alikuwa mchawi akasema leo nimekuja kuungama, yani mimi na uchawi bye bye.
Amina.
Wengine walikuwa na senjengaji, lakini kwa sababu ile neema na muona utukufu wa Mungu. Maana kazi ya Mungu anakuhukumu wewe mwenyewe, sio mwanadamu.
Mm.
Ndio maana Yesu anasema kazi ya kuhukumu sio ya mwanadamu, ni ya Mungu.
Amina.
Lakini leo watu tumejivika mavyeo. Ulienda hapa kwenye ile sherehe, nasikia kumenywa mbege, banana, masika paka na kibuku. Unawekea gani kama enda kunywa maji? Kama enda kunywa maji? Umeenda baa kula kasoda kako. Siku hizo watumishi wanaendaga baa. Sehemu unapouzwa sasa tukanywe soda wapi? Tuoneshe hizo maduka au hizo hoteli za watumishi ambao wanatakiwa ndio wakanywe soda, ambao haziuzwi kilevi ni wapi? Hakuna. Wewe nenda nyokea kilichokupeleka.
Mm.
Kunywa soda yako jilambe mpaka wakuone. Lakini sio unachukua dadii pale unasema tunaenda kunywa maji na wakati umesogeza banana, dadii, kibuku, masika, Serengeti, Simba, nini. Halafu unasema eti umeenda kunywa maji gani hayo?
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Huyo anatukana wengine.
Mm.
Lakini ukienda pale, dada samani, soda shilingi ngapi? 1000, ninaomba mbili. Grand Malta shilingi ngapi? Naomba mbili.
Mm.
Maji ya kunywa shilingi ngapi? Naomba mbili.
Mm.
Kitu kinachoonekana cheupe akijifichi.
Amina.
Lakini wewe unaingia unaenda kujikunyata kule kwenye kagiza kule.
Umekaa na wahudumu hapo. Sasa wewe ndio unaochafua watu.
Mm.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kaa mahali peupe ili kuhukumu wa kuhukumu vizuri.
Amina. Mm.
Lakini unapoenda kwenye giza, ina maana wewe kuna kitu chako kuna unakificha.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Ukiwa kama mtumishi hujanyimwa kwenda mahali popote. Cha msingi tu angalia. Je, hii sehemu nikienda nitakunywa kinywaji changu nachokihitaji? Maana sija kukuta na vitu vingine, wanadamu wana maneno mengi.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Hata sasa ukienda nyumba za kulala wageni, kama unaenda na mke wako haina shida. Lakini umeenda mwenyewe, unaenda kufanya nini? Kama ni mgeni ameenda kule nyumba za wageni, nenda na wewe na mtu mwingine ambaye anajulikana ni wa kanisani.
Mm.
Kama ni mwanamke, nenda na mwanamke mwenzio.
Amina.
Si ndio eh?
Mm.
Nenda mnapokea mgeni kama na jinsia yote ile.
Mm.
Lakini sio kwamba mgeni aliyokuwa kule ni mwanamke. Mimi nachukua na labda na kiongozi mmoja kanisani, jinsia mbili tofauti.
Mm.
Tukienda pale chumba cha kulala wageni watasema nani? Tunasema hao ndio wametoka kumalizana huko.
Mm.
Kumbe tumeenda kuchukua mgeni. Si ndio eh?
Mm.
Lazima tujiongeze ufahamu.
Mm.
Unajua nafsi inashawishiwa na vile watu wanavyowaambia.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Ni kama yule bwana mdogo alikuwa anashawishiwa nafsi yake na watu kwamba yani we na mashine mnaendana, yani wewe fanya juu chini na wewe mke wako au mume wako. Kwa hiyo sasa ile nafsi ikawa imeshalogeka.
Mm.
Ukikiambia kaa hivi akikai, kana kamwili kenyewe ni kama pilitoni. Lakini hiyo nguvu alio nayo, hey, Mungu ndo anajua. Sasa mimi unajua sinaga mkono wa kupiga, ndio Mungu kichwa alichonipa. Nashikwa na meno kusanywa na achaniwa paka na nguo na kauka tu. Naambia umemaliza. Umelizika. Mimi napigaga wanaume, yani unyichu. Nikamwambia haya nipige. Namwacha wewe anajikusanya kusanya na sasa maana sasa nikipiga kofi moja naanza kubeba mgongoni.
Mm.
Kuna siku moja hiyo linichomoka, niseme siseme.
Sema.
Lakini sasa simtanicheka.
Hapana.
Kuna siku moja mkono ulichomoka. Siku amenitukana tukana huko kwenye mashamba yale alikuwa anasimama Beirut. Maana kwa nikienda huko zikipigwa simu za nyumbani, ukisikia tu mwana natukana. Siku hiyo nikasema huyu leo acha nimtolee uvivu. Sasa nilikuwa naongea na simu akanipola hapa korosho. Nikamwambia unaninyang'anya simu ndio nani? Sasa kwenda kumpokonya ile simu na mimi nikajikuta mkono wangu nimekunja hivi kumgusa namna hii. Nikamgonga kakofi hapa. Nikaona mtu amejikusanya chini nikasema nimeua leo. Maji si bebi tena. Utabeba wewe. Umejivunja makolomeo. Naenda kumwambia mama. Ui. Nikamwambia sasa mwanangu tulia taratibu. Si ni bahati mbaya mwanangu mkono umeponyoka. Mbona unanitukaniaga mpaka na nani na nani na nani mimi na nyamazaga. Kwani sha kushtumu kwa wazazi wako? Nisamee tu. Ui. Sasa nikasema nikikabeba namna hii tena itaonekana mambo mabaya. Nikasema wewe. Wewe kufa pambana na hali yako. Naondoka kaloka niambia mbembeleze na rudi tena. Mwanangu pole. Pole usije ukasema kwa wazazi wako. Nisamee tu. Nisamee mwanangu bure. Maana mkono umeteleza. Nisamee bure. Nikajua kale ka mkono kamoja katarekebishika kale ka mtu. Oh, ndio nimewasha kiberiti. Hey. Ukimwambia mtu fulani abudisha. Hapana. Abudisha wewe, huyo wewe. Maana wewe unalewa kupendwa na mabinti wewe. Na mimi nalewa kupendwa na wazee.
Ala.
Eh. Nikasema hivi huyu mtawala ni wa wapi? Na nyamazaga eti. Labda unakuta kama leo nimelala pale nyumbani. Si mvua imenyesha nimeshinda labda nimekosa usafiri. Nikasema ngoja niwapigie watu wangu niwachokoze ili wananyoa furaha maana nimeshinda nyumbani. Napiga pale nyumbani, mama nipo ongea na watoto ananipa. Mwanangu wa nyumbani tunakula chipsi baba. Naambia jamani nitumie kwenye simu nalala na njaa hiyo chipsi sijaila ise. Katoka kupika huko. We mwanaume, nani amekunyima chakula? Ume mpaka babake akamwambia taa. Hivi wewe si anaongea tu kwenye simu. Hivi wewe si unapika chakula na siku umenyima chakula? Mbona sijaona? Hapana, anashushaje kwa watoto wake? Huyu mwanaume hafai. Yaani mwanaume
Jamani.
Navumilia na meza. Naambia tu Mungu fungua neema nyingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu hawaeleweki, ni wa kuwasaidia mpaka dakika ya mwisho.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa lile ni gurudumu la kusaidia mpaka dakika ya mwisho, ni gurudumu.
Mm.
Maana nikisema historia aliyokuwa naye, amefika mahali pazuri, lakini sijui amechemka wapi.
Mm.
Mimi toka namjua kule kule, sawa eh?
Mm. Mm.
Nilimkuta alikuwa na hali ya kifua kikuu, sijui kama shawashuhudiaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilimkuta kwenye hali ya kifua kikuu, nikaa nikimuita ananipiga chenga hivi, yaani kama vile kwenye ufahamu wake, maana nilijua ni roho inamsumbua, roho ya uzinzi na uasherati ilikuwa inamsumbua.
Mm.
Kwa hiyo wakati namwambia binti nataka nikuone nikusaidie, yeye kwenye ufahamu wake anajua sasa si mtumishi, nao ndo wale wale.
Mm.
Ikafika mahali nimemtafuta, nimemtafuta, nikaona sasa, niambia Mungu, mimi hapa atajuana hali yake. Mimi siwezi ng'ang'ania kitu ambacho sioni faida.
Mm.
Mimi ni utumwa, mimi umenitumia kama chombo chako.
Mm.
Sasa kama huyo mjumbe hataka kusaidika, namsaidiaje? Akaja siku moja, unaniulia soda ndio niongee. Kaambia, nikasema sauti kaniambia fanya tu umridhishe, ongee na mimi.
Mm.
Nikamwambia soda gani? Sprite, aridi. Maana nimetoka kanisani, koo imekauka. Kaambia, nikaenda pale kwenye kiti nikachukua nikampa. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, unataka kupona, unataka kutumikishwa na huo uzinzi? Mchungaji, nataka kupona. Kaambia sasa unataka kupona, kesho hii ni adili. Usipokuja mimi na wewe tutajua mwenyewe, tutakutana mbinguni.
Mm.
Kesho akajitafuta kweli, kwa Jumapili akaja, nikamwambia umekuja eh? Akachukua pikipiki moja kakodisha, tukashuka hapo kwa babangu Akilele Godfrey na pale kujaza sasa kule hapo tayari nishafanya huduma ya mwanzo kabisa.
Mm.
Maana nilipoanza mkutano ilikuwa na mimi na Filipo na yule baba mtumishi na vijana Jumapili moja.
Mm.
Tulifanya mkutano kule Shoreni Bara, ambao unashuka hapo mwisho unaingia huko chini. Pale ndo awamu ya kwanza ambayo nilimuombea, kapiga chini mzigo. Nikapewa mzigo wa kumbeba sasa. Nikaa nikienda huku nambeba, Mungu akaniambia bado haujamaliza kazi. Tukashuka kwa mchungaji Godfrey na Sara. Kufika pale kaambia njoo simama pale. Akasimama, mimi niko hapa. Hala sikumgusa. Nikasema hiyo roho inayokutesa ikuachie. Akaanza kutapika damu. Sasa hakuna mtu wa kunisaidia. Wale wenzangu wote wanajiuliza kilichotokea ni nini. Sasa uzuri kama vile Mungu alimpa neema akawa ameshikilia kitambaa kwenye mkono. Ikabidi nikitoe nianze kumpa, maana sasa yale madamu anaotapika watu wenye vinyaa, wenzangu hakuna hata mmoja ananisogelea. Ni mimi na ye. Nikabidi niwe daktari na nesi. Kaambia haya, patient wangu, mgonjwa wangu leo anakuhudumia hapa. Nikamwambia sikumwambia kilichotokea. Akaondoka. Naona Mungu akamfumbua, kaenda hospitalini, kaanza kupewa tiba ya vile vidawa. Alipomaliza ile dawa, nikasikia ndani yangu leo imeisha. Kaambia wewe, hiyo TV yako. Haijapita siku akaanza kukohoa, yani kumdhihirishia kwamba kile Mungu ameshamaliza.
Mm.
Sijui nilimwambia kitu gani, akaanza kutema mate. Nikamwambia Mungu ananiambia tayari kifua kikuu imeisha. Tukawa tunaenda vizuri. Sasa shida mama, maana alishakuaga mganga.
Mm. Ganga.
Sawa? Sasa sijui ugalia anajitetea, lakini mganga ni mganga.
Mm.
Hakunaga mganga ambaye anaga majini.
Mm.
Sawa? Usiende kule, ukila chakula utapigwa mwanangu, sasa ile roho ikamwathiri kwenye kichwa chake.
Mm.
Tukienda mahali, mimi sili chakula. Mama ameniambia nisile. Maana huku kuna wachawi. Nikamwambia sasa hao wachawi ndio marafiki, na ndio maana Yesu alinileta huku.
Mm.
Ndio maana Yesu alinileta kwa sababu mimi nina kichwa kigumu. Yaani nikienda mahali naweka paka na mizizi inatokea huko huko.
Amina. Amen.
Sasa kama hujaitwa na Yesu usinifuate.
Mm.
Sasa kumbe yeye kapenda. Kwa hiyo yeye kutoka hataki. Lakini anasema huyu mwanaume nikimwacha, anaenda kuchukua mwanamke mwingine ataniacha mimi.
Mm.
Kwa hiyo anajiforce. Tukifika tunaparangana kwa sababu yale mawazo yake na ya kwangu hayako.
Haya hapo.
Kuna siku pale uliona kilichotokea?
Mm.
Nimemuuliza yeye, mimi nimewahi huku. Sasa kilichotokea kule nini? Kinachoendelea nini? Kwa wewe unamjali mama yangu kuliko sasa nikaa najiuliza hivi huyu ana akili timamu?
Mm.
Tuliachana shambani, mimi nataka nijue hivi kama kuna mahindi.